Nafikiri alikuwa anafikiria jamani,
It's all about.
Alikuwa anafikiria vitenge vipi jamani leo.
Chidi, kalia kule. Kalia kule.
Mambo ya kulia hapa mimi sitaki.
Huwezi amini kinachotokea.
Mambo ya kulia ujue ya zamani hapa shapitwa na wakati.
Amini kwamba jamani, kina dada hata vigelegele jamani.
Nataka tusikie Chidi akimwambia maneno mazuri Jackie.
Ongea baba.
Nakupenda. Nakuhitaji. Wewe ndo furaha yangu. Tayari kutuimbia 100%.
Mwambie.
Niko tayari kuwaona wanawake wote wa pembeni kama frame za baiskeli.
Hajasikia, hajasikia.
Nakupenda sana.
Piga kelele wewe.
Wewe makofi kidogo basi. Wacha wewe.
Wanaitwa Chidy Designer Suti Bega.
Designer Suti Bega.
Chidy Designer Suti Bega.
Walibie Chidi, walibie.
Hamna kulia jamani. Nini tena?
Oh.
Jamani, pole pole jamani.
Wewe njoo tu ama
Wewe umetoka msibani juzi umelia sana.
Chidi, mgeuze kidogo, mgeuze.
Chidi geuka huko basi.
Hapo njoo tuna kadi.
Tulingishie kidogo basi.
Itakuwaje?
Sasa itakuwaje?
Na nafikiri mnaweza mkadhani movie.
It's not a movie.
Jamani.
Hatulaga kiki za kishamba hapa.
Bango ni kubwa.
Chidy Designer
Natakiwa mjue kwamba sio movie.
Mambo ya Chidy Designer Suti Bega hatari hatari. Tuko ndani ya mjengo.
Tuahidi bwana harusi lini?
Tunaomba kujua harusi lini?
Nataka utuahidi leo harusi lini? Mambo ni mazito.
Wacha wewe.
Mambo ni mazito, mambo ni
Jamani, kuna busu limekosekana.
Tunataka tano kisi babu.
Mambo ni mazito. Sasa naomba tuahidi
Hata kwenye mdomo.
Busu basi kidogo. Chidi busu kidogo basi.
Kidogo bwana.
Kidogo. Kidogo basi.
Jamani, wewe Chidy Designer ndio kweli tena? Haya, bibi harusi muongee.
Chidi, tunaomba tuambie kwa nini wanawake wote waliokuwepo mjini, wasichana wote wazuri warembo, mpaka ukaamua kufanya hili jambo kwa Jackie.
Bora niongee leo, siku imeshafika.
Na Jackie, kwa nini umeridhia kwa Chidi?
Tukiwa kama vijana tuna safari ndefu ya kuendelea kutafuta pesa na maisha pia. Lazima upate mwanamke ambaye ni msikivu, atakayekuelewa, atakayemwambia kitu kibaya kiacha akakiacha. Lakini pamoja na yote lazima upate mwanamke ambaye ni mchapakazi. Kwa mimi nikiwa mchapakazi, kukutana na mchapakazi mwenzangu lazima mimi niwe mkubwa zaidi. Pia Jackie ni mwanamke ambaye anajua kubembeleza kuliko maneno.
Ai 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 ai.
Haya Jackie.
Jackie.
Designer tu jamani, najua msimu itakuwa hivi. Leo ni mwanzo wa mwisho
Jamani, punguzeni sauti basi na makelele.
Jamani, Jackie anataka tuambie kwamba hiyo pete hajalazimishwa au amelazimishwa.
Mimi kwanza leo. Oh my God.
Tuambie.
Hata sina cha kuongea. I'm so happy and alikuwa leo ni sielewi ni situation, but nimefarijika, nimefurahi kwa sababu kijana kama huyu tayari sasa hivi yupo kwenye kuonekana na wanawake wengi, kutakwa na wanawake wengi, lakini akanambia, akasema kwamba akaamua, kama kufanya hivi alivyofanya. Ninachokiomba iwe ya heri,
Inshallah.
Lakini pia Mungu atusimamie. Huu ni mwanzo mzuri.
Inshallah. Inshallah.
Chochote hapo katikati kisitokee chochote, balaa lolote. Tupendane, tuheshimiane. Nampenda Rashidi kwa sababu ni mchapakazi. Ni mtu ambaye anapenda kazi. Ni mtu ambaye anaweza akakugombeza kama mtu mzima kwamba nenda kazini, fanya hivi, yani anasimamia kwenye kazi. Na mimi pia kama mnavyojua ni mtu wa kazi, so nafurahi kumpata mwenzangu ambaye ni mtu wa kazi. I'm so happy. Nafurahi alichokifanya. Sio kitu kidogo kwa sababu yeye bado mdogo, ni kijana. Kwa hiyo angeamua tu kubanga banga huko na kuendelea kuwa na vitu tofauti tofauti, lakini ameamua kudhihirisha kwamba yuko kwa ajili yangu, then na mimi nimempokea. I love him so much.
Chidi, umesikia? Chidi, umesikia huko? Watu wanataka watu wachapa kazi.
No,
Tunaruhusiwa kuendelea na maswali au?
naomba suti ijayo, suti yangu ijayo iwe ina mix na kitenge kidogo.
Acha wewe. Waambia wote mjini wako hapa. Chidy Designer.
Joe.
Suti Bega. Mambo ni nini?
Imeisha. Mambo ni bembe.
Sasa itakuwaje?
Naomba suti yangu ijayo iwe na mix na kitenge Chidi, zingatia hilo.
Suti misa kitenge.
Chidi, naomba suti yangu iwe na mix na kitenge.
Sasa Chidi, samahani, mimi naomba niulize swali jamani, kwa niaba ya waandishi wa habari wote na sisi ambao tulikuwepo hapa, kwa sababu ni jambo la surprise kwa kweli. Tulikuwa tunasikia vitu vingi sana. Je, tunataka kujua Jackie na Chidi mahusiano yenu yalianza muda gani na mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Haya, Chidi anatokea location vizuri.
Hey, wewe, kwani umeamua hivyo sasa?
Ndugu mtangazaji, swali zuri.
Tunataka kujua. Na mimi nafikiri ajibu Chidi kwa sababu Jackie kwa sasa hivi atakuwa yuko vizuri.
Chidi pia ana pressure vile vile.
Mimi naweza nikasema kila jambo zuri huwezi kukurupuka, eh? Unaweza ukawa na mahusiano na mtu japo msiwe karibu sana, lakini kutokana na jinsi mnavyozidi kusomana mkawa tayari mko kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi na Jackie ni mwanamke kwanza ambaye ananijua miaka mingi sana kabla sijapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Anaona jitihada zangu, tunashirikiana. Kwa hiyo nilipokuja na wazo la kuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious kabisa haikuwa shida. Lakini watu wanatakiwa kutambua kwamba tumeanzia mbali, isipokuwa ni watu ambao hatukuamua kusema hapo mwanzo kwa sababu tulihitaji tuwe tuna uhakika zaidi ili tusije tukafika hatua yakaishia katikati. Yeah.
Jibu vizuri sana. Kama ulikuwa unasoma script hivi. Sasa harusi lini jamani? Pete tumekwisha iona. Chidi umepiga goti hapo. Harusi ni lini? Na kuzingatia MC Garabi nipo hapa sasa itakuwaje?
Harusi kwa uwezo wa Mungu watu wategemee hivi karibuni, haitochukua muda sana, kwa rehema za Mungu mwenyewe akitubariki. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja hivi karibuni. Hatuwezi kukaa sana. Yeah.
Mwaka utaisha?
Hapana.
Mwaka uishi? Miezi mitatu?
Haishi.
Oi! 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 Jamani maisha hilo,
Ni watu ambao wamejipanga mpaka kufikia stage hii tayari wameshajipanga.
Mohamed Situ.
Nafikiri tutashonewa nguo kupitia kwa wao wenyewe wahusika.
Nimemsikia lakini Chris anataka suti ijayo iwe na kitenge.
Ijayo mnimixie kitenge tafadhali.
Okay, onyesha madini hayo.
Sana
Chidi.
Ndio mnaona namna wanawake wanavyoenda.
Hajasikia, mwambie.
Usiende kupigia mkeo nyumbani.
Hajasikia.
Unalembua sana.
Jack. Jack. Jack.
Huyu jamani Jackie huyu Mchaga mtu wa Kitanga, sielewi.
Yes, ngoja.
Kwa hiyo
Imeisha hiyo.
Jackie, nifanyie hivi tafadhali.
Allahu Akbar. Subhanallah. Wassalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndio kitu kimetuleta hapa. Mashallah, mashallah.
Sema Chidi nakuonea wivu mwanangu.
Shida na hela.
Sasa itakuwaje?
Hela kumtunza.
Niulize swali?
Eh.
Bwana Chidi, kuna swala la kizushi hapa. Jackie kama Gambe. Sawa. Wote tunafahamu kwamba ni binti mchakalikaji. Lakini kwa haraka haraka tu ukisema JACKLINE WOLPER sio msichana wa kawaida. Wote tunaangalia kwamba ni msichana fani matawi ya juu. Safari za Dubenga, safari za nje ya nchi kwa sana. Wananzengo huko wanajiuliza, je, utaweza mziki huo bro? Azikumtunza na kweli Jackie akaona kwamba kweli, eh?
Ndio maana nikasema mpaka tumefikia hatua tumefanya hili sio jambo dogo, kwamba tumejipanga, na uzuri ni kwamba tunaadili sana hata na hizo safari ni safari ambazo za biashara ili kuongeza uchumi. Kwa kama sisi ni wafanyabiashara basi tuko kibiashara zaidi. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa inaleta tatizo na niko tayari pia, ndio maana nimelifanya hili leo.
Jackie.
Kama ameniamini hivi.
Wote tunafahamu kwamba kwenye masuala ya mahusiano sio mara ya kwanza, sawa eh? Na pengine labda kuna pete ambazo zilikwishatangulia hatufahamu, lakini hii ni pete mpya kwenye kidole chako. How far are you sure kwamba sasa uko tayari ukiacha zile pete ambazo zimetangulia na safari hii kwamba hiyo pete ambayo ipo hapo kidoleni ni kweli unakwenda kuanza maisha mapya na Chidy Designer Suti Bega aka Rashid? Lakini wakati huo huo JACKLINE WOLPER ni Mkristo, Chidy Designer Rashidi ni Muislamu. Imekaje kaje hapo? Chidi anakuja huko au wewe unakuja kwa Chidi?
Jackie Muislamu. Jackie Muislamu Jackie.
Actually nimekaa miaka 4 sijawahi kuonyesha mahusiano yangu kwa sababu nilikuwa sihitaji tena skendo. Sihitaji tena nilipopita wazazi wangu waumie, wadogo zangu, mimi na wadogo zangu wa kiume wakubwa walikuwa wanaumia sana na mitandao na vitu vya mitandao, mahusiano. Kwa hiyo naona mwenzangu aliliona hilo na ndio maana hakutaka tena mimi nizalilike, na ndio maana akafanya maamuzi ya hata kama tukiwa wakijua wajue tupo kwenye yani situation nzuri, kwa sababu tusingeshindwa kufanya huko zamani, lakini tumeweza kuchelewa kufanya ni kwa sababu ya heshima pia. Rashidi ni mtu ambaye ana familia ya dini, wote wanamwangalia, wadogo zake wanamwangalia, anaishi nao, anawalelea. Kwa hiyo hakutaka kupata skendo ya kwamba yuko na mwanamke afu akaachana au amemvalisha mwanamke pete afu akaachana. Kwa hiyo ndio maana hata yeye amefanya maamuzi magumu na ndo kama hivi unavyoona. Lakini hayo mambo mengine zaidi ni ya kifamilia. Nafikiri mwanaume huwa anasikilizwa zaidi, kwa hiyo mtapata kupitia yeye na sio leo, ila mtajua kupitia yeye kwa sababu yeye tayari ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Kwenye familia yetu na tamaduni zetu za Kiafrika, mwanaume huwa anasikilizwa sana. Yeah.
Bwana Jonijo naye anataka kutia neno kidogo kama namuona.
Sina neno bwana.
Tia
Chai, neno naloweza kusema.
Bwana Jonijo.
Sisi kama familia ya Jonijo tunajitolea nywele mbili.
Kwa nani?
Water wave moja hivi.
Kwa nani sasa? Kwa nani? Kwa Chidi eh?
Mimi nadhani tumemaliza.
Tumemaliza na imekwenda vizuri.
Muhage basi kidogo ya mwisho.
Ya mwisho mwisho nini?
Tunatakiwa tupate picha wakiwa wawili.
Tutapiga picha za nyeza.
Nimeona ya busu na kuaje.
Sema na wewe Chidi, usio ukamtenda Jackie. Maana nyie vijana wa mjini nyie.
Hapa stress dada zetu.
Usio ukamtenda na stress yake. Jackie anataka atulie sasa hivi. Unatuahidi nini au utamtenda?
Ah, siwezi. Nimeamua.
Kwa Chidi December.
Jackie, unasikia maneno eh?
Ah, nimeamua. Mpaka mkiona hivi basi watu wameshaamua. Kwa hiyo sioni kama kuna changamoto nyingine ambayo itajitokeza hapa katikati. Tushakumbatiana
Mwisho
tayari. Uzuri wa sisi huwa tupo kwenye dini zaidi, kwa hiyo nadhani iko tayari.
Jamani, hongereni sana.
Asante sana. Ulo anasemaje? Chris, washa vitu.
Na mimi tuwashe sasa hapa. Sikia.
Washa vitu.
Tuweke tu sawa hapa, mpige picha tu basi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.